Inaonekana namna gani mashabiki wetu walivyo sehemu muhimu ya mafanikio ya timu.
Kama ulivyosema, mimi ni kibabu cha Azam na Kamtu, ni shabiki kindakindaki wa Azam FC. Mimi bwana, mechi ya leo nimefurahi sana sana tu, na nilikuwa napenda maona sio tu tuishie huko kwenye FA na kwenye ligi pia vile vile, mwendo ni uwe huo huo. Timu yetu ni nzuri, sio kwamba ni mbaya, ni nzuri sana sana sana. Sema wakati mwingine kule mbele wanatufelisha. Umeona hata leo pia Kitambala leo kakiwasha, yani kacheza, anakimbia, na unaona kabisa mtu ambaye yani ana kiu ya magoli, ana force goli, anaenda paka golini, ndio kama hivyo. Kwa ushindi wa leo mimi nimefurahi sana, nimewapongeza sana wachezaji wangu, wamejituma sana. Kiupande wangu ushindi, yani naona kabisa wachezaji kwamba walikuwa wanautaka. Kwa sababu gani? Ukiangalia sisi tuna mechi tumesuluhu pia nyingi tu, tuna sare nyingi, tuna sare ngapi? 10 nafikiri. Umeona bwana, hata mechi pia leo pia tumetoa sare. Kwa hiyo mechi hii pia naona kocha amefanya kitu kizuri sana kuwanoa wachezaji, umeona bwana, kuwaweka sawa, umeona bwana, mpaka leo unaona wachezaji wamefanyaje, wamecheza vizuri. Kwa hiyo mechi ya leo inaonekana wachezaji kabisa walikuwa wanautaka mchezo, na ndio maana umeona tumepata goli nyingi na zilikuwa zinaenda tu hizo hadi 5 zingefika, umeona bwana. Kwa mechi ya leo hii kiukweli wachezaji wamejituma sana na wamepambana sana sana sana. Kwangu mimi naweza nikasema support yangu kubwa ni ushangiliaji tu, hakuna chingine. Kushangilia, kupiga makelele uwanjani, umeona bwana, hivyo yani. Najua sisi tunapokuwa katika majukwaa kule watu wanaweza wakaona kama labda sisi ni watazamaji. Yani kuna matukio mengine tunaweza tusiyaone, yani tukaona matukio machache tu labda katika magoli hivyo yani, labda katika zile rafu hivyo, ndio kunakuwa na ile panic ile kwamba mchezaji kafanywa hivi kafanywa hivi, lakini sisi mara nyingi wachezaji tunakuwa tunashangilia, tunapiga kelele, tunaimba, umeona bwana, hivyo yani zile nguvu ambazo tunazitumia sisi katika majukwaa kule, kupiga kelele, kuimba, muda mwingine hata mchezaji akifanya vibaya tunamsema, umeona bwana, ndio maana tunakuwa na vile vipaza sauti vile tunasema bwana umezingua, umeona bwana. Mchezaji wa ndani akasikia ile uchungu unaompata yeye kwamba da bwana, hapa mimi nimekosea kweli. Unakuta mchezaji kweli anapambana kutokana na nguvu ya shabiki, anajituma, tunapata matokeo.